Ya leo nataka tujifundishe kuhusu benefits of a relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu ama zile faida mtu hupata wakati ule amekuwa ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Kitu ya kwanza nataka niseme, what is a relationship? Relationship is to be joined together. Hallelujah. Kuwa umeunganishwa na mtu. Kama kuna mtu nataka tuwe relationship na yeye, kama nataka kuwa ushirika na Mercy, we have to be joined by Mercy ndio tukue in a relationship. Hallelujah. Wakati ule bibi na bwana wanakaanga katika maisha, kuna kitu moja inakuwaga imewafunganisha, inaitwa relationship. Hallelujah. Relationship ni kuwa umefunganishwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, kuwa na ushirika na Mungu ni kuwa umefunganishwa na yeye. Hallelujah. Ndio ujue kabisa uko na ushirika na Mungu, kuna mambo matano unafaa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, wakati ule unataka kuwa ushirika na mtu ama to have a relationship with somebody, kitu ya kwanza huwaga unasoma huyo mtu ni wa aina gani. Haleluya. Unamsoma, unamstudy, unajua saidi amekasirika, hata saidi ako sawa, unaonaga anatakaga kukula nini, unaangaliaga, unajua mambo yake. Ndio ukishajua mambo yake unakuwa in a relationship na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu, ndio ukuwe in a relationship with God, kitu ya kwanza you have to read the word of God. Hallelujah. Ni kwa sababu Biblia, the Bible is a primary way to get know about God. Hallelujah. Biblia inatufundisha Mungu ni nani. Amen. Biblia inatuonyesha mapenzi ya Mungu. Mungu anatakaje na anatakaga sisi tukae aje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha njia za upendo. Ukitaka kumjua mtu unamstudy. Haleluya. Nikitaka kujua kuhusu Mama Pauline, ninamstudy, ninamuona ya kwamba ni wa kukasirika haraka, ni yule mtu anawekaga mahasira, ni yule mtu wa kukasirika, yani unamstudy, ako na upendo, ndio tena unaingia ndani yake, mnakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukue in a relationship with God, we have to study the word of God, ndio ujue Mungu zaidi, ndio uweze kuwa na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili yenye unafaa kuwa nayo ndio ujue you are relating to God is something called communication. Hallelujah. Watu wawili hawawezi pendana bila ya kuongeleshana. Mwathani agocwo. Angĩkorwo tũtiaranagĩria rĩ, tũtingĩkorwo ngwatanĩro nawe, tondũ thĩinĩ wa mĩario rĩ, nĩkuo ngwatanĩro yumaga. Haleluya. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũikaraga thĩ tũkaria igũrũ rĩa maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ twĩna ngwatanĩro nawe. Mwathani agocwo. Na ti kuga ũnjĩraga atĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ndĩ mũhoi mũno, no nĩ gũkorwo he kiugo kĩmwe ngũkwĩra nakĩo gĩgũtware mbere. Mwathani agocwo. Na andũ mataranagĩria matingĩkorwo ngwatanĩro, nĩ tondũ ngwatanĩro nĩ ĩthiraga rĩrĩa haga communication. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumjue Mungu zaidi, we have to communicate with him through prayers. Hallelujah. Ũkarĩria Ngai, ũkamwĩra mathĩna marĩa magũkorete nĩ tondũ nĩ mwendwa waku. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamwĩra nĩ thĩnĩkĩte mũno, ona nĩ nyarirĩkĩte mũno, ona nĩ ndigĩtwo ũrĩa ngwĩka, Nake Ngai rĩ agakũrehere anja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ukuwe in a relationship with God, you have to communicate with him through prayers. Mwathani agocwo. Na wakati ule umeomba, unapokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Communication with God purifies the heart. Hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria na mũndũ, ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ weheraga. Mwathani agocwo. Hata kama uko na kitu inakaa mlima, alafu nipatane na Pastor Agnes, niongee na yeye ule uzito niko nayo, katika kule kuongea, it purifies the heart. Hallelujah. Wakati ule umepelekea Mungu, umeongea na Mungu, yale mambo yamekulemea, hayo roho yako inakuwa safi. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ndio urelate na Mungu, lazima uwe na communication. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kitu inaitwa ushirika ama eating together. The way we receive Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Ngai anenehe. Wakati ule tunapokea mwili wa Yesu, tunapokea mkate in form of his body, na tunapokea divai in form of blood of Jesus. So we have a communion, a holy communion. Mwathani agocwo. Wakati ule unapokea mwili wa Yesu, huaga unapata relationship, a good relationship with God. Hallelujah. Kwa hivyo yule Mkristo hapokeagi mwili wa Kristo hawezi kuwa sawa kabisa katika relationship yake na Mungu. Mwathani agocwo. Wakati ule sisi wana wa Kristo tumekaa chini tunakula pamoja, kuna ushirika wenye hukujanga. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩanĩra thani ya mũcere, hĩndĩ ĩrĩa twanyuanĩra gĩkombe kĩa ndubia, Mwathani agocwo, tũikaranĩtie metha-inĩ ũmwe ũguo, nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya maroho yũkaga. Hallelujah. The same way to God, the time you receive, unapokea the blood of Jesus and the bread of Jesus, unapata ushirika wako na Mungu. Mwathani agocwo. Kitu hiyo ingine inafanya ukuwe na ushirika wa Mungu ni kitu inaitwa sacrifices. God is God of sacrifice. Mwathani agocwo. Na Ngai nĩakenagio nĩ magongona. Amen. Na Mungu hawezi shuka katika maisha ya mtu kwenye hakuna madhabahu ama madhabihu. Mwathani agocwo. Kenye kinafanya you relate with God. Wakati wa Disemba umechinjia Mungu kakondoo, ule moshi unapopanda juu, ushirika wako na Mungu unakuwa sawa. Haleluya. Ulimchinjia Mungu sadaka ya shukrani. Katika ile sadaka manukato mazuri yanatoka kwa ile sadaka, ikifika juu mbinguni inafanya ushirika wako na Mungu ukuwe sawa. Haleluya. The same way kama saa ile tunaendanisha na wewe, Ngai anenehe, nipatane na wewe na kuna kitu nahitaji na mimi niko nacho. Wakati ule nitakupea ile kitu, utanipenda zaidi kwa sababu nimekubebea mzigo wako. Haleluya. Hiyo ni ushirika. Wakati ule niko na shida na kuna kitu ninahitaji, nikute umenipea hiyo kitu, umenibebea ule mzigo. Katika kule kubadilishana ile mzigo na kunibebea, ushirika unaingilia hapo. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Ngai ambarare. Kwa hivyo wakati ule hautoi chochote kwa Mungu, hamwezi kuwa na ushirika. Ngai anenehe. Wakati ule unakuta mtu ako ndani ya shida, Na huwezi msaidia chochote, huyo mtu hamwezi kuwa na ushirika. He ngwatanĩro ĩtegũkamatana, tondũ rĩu mũndũ ũyũ rĩ wĩna gathĩna no ndangĩgũteithia. Mwathani agocwo. Ũguo no toguo Ngai, nĩgetha tũkamatane wega no nginya tũmũhe indo citũ cituohithanie ithuĩ nake. Mwathani agocwo. Njũrĩrie ũcio mũriganĩtie, nĩ wĩkaga ũguo? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya mwisho yenye itakuonyesha uko na ushirika na Mungu ni kitu inaitwa to take care. Ushirika huwa unalindwa. Haleluya. Ngwatanĩro yaku na Ngai no nginya ũmĩmenyerere nĩgetha ĩtũre. Haleluya. Ũkũmĩmenyerera na kĩ? Utalinda ushirika wako na Mungu. Kitu ya kwanza, through reading his word kila wakati una hivyo. Kitu ya pili, communicating with him. Kitu ya tatu, sacrifice. Kitu ya unalinda njia zako, kwa sababu nilikuwa ninaona katika kitabu cha Isaiah 59 and verse 2, dhambi ndio huanga ushirika wa binadamu na Mungu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Lazima ulinde njia zako ndio ushirika wako na Mungu ukue sawa. Mwathani agocwo. Nwanyita maũndũ mau matano. Hata katika hii dunia, katika Ukristo, the relationship we have, we have to take care for it. Kama ninataka kudumisha urafiki wangu na Mama Koi, I have to care. Mwathani agocwo. You have to care. Huyo mtu unamtreat aje? Unanena na yeye aje? Munapelekana aje? Ndio ule ushirika udumu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ndio udumishe ushirika wako na Mungu, lazima udumishe ushirika wako na wale wako karibu na wewe. Mwathani agocwo. Kĩrĩa ũcio mũriganĩtie, menyagĩrĩra arĩa me hakuhĩ nawe. Arĩa me hakuhĩ nawe. Hauwezi sema uko na ushirika na Mungu na unachukia bwana yako, watoto, neighbors, marafiki. Kuna kitu moja nilifanya study sana na ninataka kuishikilia mwaka huu. Haleluya. Wakati nilijua Mungu ni upendo, Ngai nĩ wendo, na handũ hatarĩ wendo Ngai ndokaga. Haleluya. Ati hata ukiomba sana na unene vidini za malaika na ikuwe hauna upendo ndani yako, hiyo ni mambo ya bure unafanya. Haleluya. Ndĩrenda angĩkorwo Ngai nĩ wendo rĩ, ngwenda Ngai ahe wendo. Mwathani agocwo. Wa kwenda andũ othe, arĩa manyendete ona arĩa mathũire. Haleluya. Ona arĩa monaga atĩ ũyũ ndonaga ndiko bata nake, mimi sina hiyo hiyo ya sasa, hiyo ya nyuma ndĩna harĩ Ngai nĩ wendo. Mwathani agocwo. Ngeithĩria ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ wendo. Ĩĩ, nĩ wendo. Na kama tunataka ũngĩ Ngai na nĩgetha ũturie maru Ngai amwĩtĩkie gĩtĩ-inĩ gĩa ũtugi, na nĩgetha mahoya macio makinyĩrĩrwo, kĩrĩa gĩtũmaga makinye nĩ ngwatanĩro. Haleluya. Kile kinafanyaga ufeel wakati mtu amepata shida, kile kinafanyaga ufeel ni ule ushirika wako na yule mtu. Amen. Yaani unasema Kai, rafiki yangu, yani una feel rafiki yangu aliona hiyo kwa nini? Kwa nini aliona hiyo? Ni kwa sababu katikati yako na yeye kuko na ushirika. Lakini mtu mwenye hakuna ushirika, hata ukisikia ako wapi ameona magari, unasema ucio na ndimuĩ. Nĩ kũigua ndĩraigua andũ makiu. Mwathani agocwo. No mũndũ mwĩ ngwatanĩro, mũndũ mũnyitanagĩrĩra, angĩona ũndũ onawe nĩ ũcayaga. Ũguo no taguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ ngwatanĩro na Ngai, tũngĩona ũndũ no nginya tũcaĩre. Mwathani agocwo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Tunataka tuone what are the benefits, umuhimu wa kuwa ushirika na Mungu. Hiyo mambo matano yote tumesoma. Maandiko imesema, nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza Ngwatanĩro yaku na Ngai yathira, kuna kitu itaingia katika maisha yako inaitwa multiplication. Haleluya. Multiplication ni kuongezeka. Haleluya. Njĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũkuongerereka. Mwĩre rĩngĩ nĩ ũkuongerereka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Haleluya. Agano lako na Mungu hakuna mtu ataweza kulivunja, maana ushirika wako na Mungu wako uko sawa. Bwana ni agocwo. Namba 11, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Wakati ule utakuwa ushirika na Mungu, Mungu atakuonyesha upendo wake. Mwathani agocwo. Ĩro cio mũriganĩtie Ngai nĩegũkuonia wendo. Watu wawili wako katika nyumba moja wenye hawaonyeshanagi upendo, hapo hakuna relationship. Haleluya. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe ũguo wokĩra no nginya ũhũre mũndũ waku smile ĩmwe, rĩngĩ ũkamũrutĩra maitho ũguo mae kũmuonia tuko pamoja. Icio nĩ ishara cia wendo. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Arĩa marĩ nawe matarĩ maingĩrane na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hata sio hivyo, hata watoto wako kuna wakati huwa wanahitaji unawaonyesha upendo wako. Mwathani agocwo. Unatoa signal, unawapeleka mahali lunch, unawaambia jiburudisheni sasa, rĩu nĩ kũmonia wendo. Mwathani agocwo. Arata aku, wale marafiki wako, wale wa dhati, wakati mwingine unawaonyeshaga upendo. Haleluya. Unaangalia huyo mtu ni nini namsumbua, na kwa sababu uko na upendo unamuinua. Hiyo ni kulete karata ya upendo. Mwathani agocwo. Naye Mungu mwenyewe anasema wakati ushirika wetu na yeye utakuwa sawa, akatuonyesha upendo. Mwathani agocwo. Mungu akikuonyesha upendo anaweza kukufanyia jambo lolote. Amen. Kama unaenda miguu aseme hautaenda miguu tena, pokea gari. Amũkĩra ngari njerũ we. Mwathani agocwo. Kuma haha nginya mweri wa gatandatũ ũgũkorwo na ngari ĩngĩ nene. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya upendo. Mungu akikuonyesha upendo anafanya uajiriwe kazi mahali huwezi fikiria. Mungu akikuonyesha upendo anafanya ushike pesa ile haujawahi shika, kama ile utashika mwaka huu. Bwana agocwo. Mwaka huu utapokea ile pesa, utagusa ile pesa haujawahi gusa, maana Mungu atakuonyesha ishara ya upendo. Mungu akikuonyesha ishara ya upendo unavaa vizuri. Ngai agocwo, Ngai anenehe, amũkĩra gatani ĩrĩa njega ĩrĩa ũrĩhumbaga nguo ĩtarĩ na andũ. Mwathani agocwo. Ndũmĩre yakwa ndĩgĩkoragwo na ndũmĩre ndĩgĩkoragwo na andũ ndĩgĩkoragwo. Mungu akinionyesha upendo, yale mambo nitakuwa nayo hayatakuwa na watu wengine. Nĩ kũrĩ andũ maroraga ũguo karatũ karĩa wagũra makarora ũguo agathiĩ kũu akaruta kopi. Mwathani agocwo. Kau ona athiĩ kũu agakora gũtirĩ. Kau kararehetwo purposely for you. Mwathani agocwo. Ishara ya upendo. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami mtakuwa watu wangu. Mwathani agocwo. Nitakwenda kati yenu. Mwathani agocwo. Nilikuonyesha hiyo wakati mwingine, wakati ule Holy Spirit anapelekana na wewe, yale mambo unapata. Mwathani agocwo.
Yenu, nitakuwa Mungu wenu. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, katika kila kitu ambacho unafanya Mungu atakuwa hapo. Ũndũ-inĩ waku wothe Ngai nĩarĩũkaga, na kĩrĩa kĩrĩtũmaga wone nĩ ũndũ ũrĩa wabanga, Ngai akauma thutha ũgakinyanĩra. Haleluya! Bwana agocwo. Amesema nitakwenda pamoja nanyi. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai hamwe nawe na nĩegũtwarana nawe. Hatirabatara ũtinde ũkĩra andũ atĩ Ngai ena ana nĩanjĩrire. Hapana. Mwathani agocwo. Yale mambo umepanga, yale mambo unafanya, Mungu ataibaka. Haleluya! Kile kitu umepanga kimeitanishwa na wewe kwa sababu ya ushirika wako na Mungu, Mungu atabaki hiyo kitu. Haleluya! Kama saa hii Mama Pauline akipanga kitu, kitu ya kwanza anajua Bishop lazima akuwe hapo, si ni rafiki yangu. Rĩu acio angĩ makĩaga gũka akaiga basi, kitu ya kwanza Bishop ako hapo. Haleluya! Anajua wakuu ako hapo, ni my friend. Pastor Agnes lazima akuje. Iko ni lazima. Yaani anajua wale watu wake wako na ushirika lazima wakuje. Mwathani agocwo. Mama Koi lazima atakuwa. Haleluya, before fall, hao lazima wakuje. Mwathani agocwo. Hiyo ni kuonyesha yeye ako na backup ya wale watu ambao ako na ushirika nao. Mwathani agocwo. Tukiwa ushirika na Mungu atakuwa our backup. Haleluya. God will be our backup. Ukipanga kitu ya mtoto wako, Mungu anaibaka. Ukipanga kitu ya kufanya kitu, Mungu anaibaka. Haleluya. Anakuitia watu, anakuitia watu, anakuitia watu, anakuitia watu, inakuwa sawa. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Nitakwenda kati yenu, mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mwathani agocwo. To be joined together. Haleluya. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ĩra ũcio ũngĩ ndũrĩ ngombo ya mũndũ. Ĩĩ. Kwa sababu amesema nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa. Hakuna kitu kitafinyilia maisha yako. Mtu yeyote atataka kufinyilia maisha yako hataweza, kwa sababu Mungu ako na agano, alikutoa Misri, amevunja ile mti ya shingo. Ngai anenehe. Ĩra ũcio ũngĩ ndũrĩ ngombo, we muohore, kwa sababu ya ushirika wako na Mungu wako. Yale mambo yanakujaga kwa maisha ya mtu yanakufanya kama mtumwa, madeni, hiyo yote imeondolewa. Ngai anenehe. Maũndũ marĩa moka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ma kũmũthũkagia ngoro, hiyo yote imeondolewa. Anasema nitawafanya muende sawa. Mwathani akumio. Ngai anenehe. God guidance will be always in your life. Mungu ndiye ataongoza njia zako. Haleluya. Watua gũthiĩ na njĩra ĩno agakwĩra tiga gũthiĩ na ĩno tondũ ndũgũkinya. Amen. Agakwĩra tiga gũtwarana na andũ aya matirĩ hamwe nawe. Mwathani agocwo. God guidance will always in your life because of relationship that you have with your God. Bwana Yesu asifiwe. We have to build a relationship with God. Mwathani agocwo. Hiyo Zefania imesema hivi. Nitakusomea na hii maana nimeona watu wengi hawajaona. 17.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa kukufurahia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo ngwĩre, haleluya. Ngai anenehe. Mungu atakuwa anakufurahia. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩarĩgũkenagĩra. Mwĩre Ngai nĩarĩgũkenagĩra. Mzazi saili ako na watoto watano, kuna mtoto anafurahianga. Haleluya. Akauga nama kana kau gakwa nĩ kanguĩte mũno. Ũraigua mũtumia akiuga ũguo? Ĩ? Kana niĩ njiguaga? Mwathani agocwo, mũtikũnjarĩria. Nĩ mũiguaga? Ũngĩ akaiga atĩ niĩ kana kau gakwa nĩko kangũragĩra ndawa. Kũu thĩ tigo gũkenera. Akauga atĩrĩrĩ, nguo ĩno ĩgĩthira, ĩno ndareheirwo nĩ ng'ania, ona burana ĩno njĩkĩrĩte no ng'ania wandeheire. Mwathani agocwo. Akaiga atĩrĩrĩ, Ngai mũrathime harĩa arĩ. Kũu thĩ tigo gũkenera. Nake Ngai nĩ arĩtũkenagĩra. Akaiga niĩ ndungata ĩyo yakwa Teresia nĩ ĩngenagia. Bwana asifiwe. Akauga niĩ mũini ũcio wĩtwo Mrs. Kavachi nĩ ndĩmũkenagĩra. Akauga niĩ masekeretari mau ma Revelation nĩ ndĩmakenagĩra. Haleluya. Bwana atakufurahia. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, Bwana atakufurahia. Ngai ndangĩgũkenera oro ũguo, no nginya agũkenere nĩ gũkorwo hena ngwatanĩro yaku nake. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akufurahie kwa sababu kuna kitu unafanya kinampendeza. Haleluya. Ndaiguire mũgambo wake oiga atĩrĩrĩ, hĩ, rĩu tũĩ atĩ a man after Daud, David. Mwathani agocwo. Ndaiguire atĩrĩrĩ, rĩu ngoro ĩno ĩkĩrĩte nginya ya Daudi. Ithe ti to raise a standard. Gũkorwo rĩu to ya Daudi hena ĩngĩ ĩrakĩra nginya ya Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, Mungu atakufurahia. Arĩkenaga mũno ona thĩinĩ wa kingdom, kwa sababu nilikwambia na nilikuwa ninafanya study ya Mungu. Wakati mwingine hata mimi sijui ni nini. Nilikuwa ninafanya study ya Mungu, ninaona sasa vile Mungu, unasikiaga Mungu hatakagi kutupa mtu mwenye amefanyia kazi. At the same to us, unaona hata mtoto wako akikukosea bado ni wako. Haleluya. Hata akikutusi bado ni wako. Hata akifanya nini kitu yenye watu wote wataona bado ni wako. Hakuna kitu utafanya. Ona angĩnyua bangi athiage ina bado ni wako. Ona angĩkorwo nĩwe wĩka bado ni wako. Haleluya. Ona angĩka ciĩko iria njũru mũno mũno citangĩgweteka bado ni wako. Na ndegwĩtanio na mũndũ ũngĩ, egwĩtanio nawe. Haleluya. Na ndio unaonaga hata sisi ni wa Mungu. Na kwa sababu ya ile gharama ya kifo cha msalabani, Mungu anakuaga haja sana na sisi. Haleluya. Na ndio unaonaga hata mtu akifanya dhambi kwa ufalme, bado Mungu anamvurutaga, anamvuruta tu kwa sababu ni wake. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Your relationship with God is more important than any other relationship. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩyo ĩkũheithagia kĩrĩa we ũtarĩ. Amen. Mambo mengine sio kushinda ukienda pale unaomba ati Ngai he favor, Ngai mwathani ndathima. Hapana. Build your relationship naye Mungu aingilie akupee kile hauna. Hallelujah. It's more important Kwa sababu kile kinafanyaga bibi na bwana waishi ni kitu inaitwa relationship. Na wakati relationship itaisha, watakaa kama maadui. Haleluya. Lakini uko kwake, mko pamoja, lakini ushirika uliisha. Usiwahi kubali ushirika wako na Mungu uishe, maana kuna mambo hautapokea. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩgũtũma tũheo indo nĩ Ngai na tũikario wega na tũhumbwo wega na tũtwarwo kũrĩa tũratwarwo nĩ ngwatanĩro itũ na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani agocwo. Vitu zingine zinakujaga automatically ni kwa sababu ya ushirika. Haleluya. Tukiwa ushirika na Wambua, hata kuna kitu ingine hafai aniambie nimpe. Nikiangalia tu nione anateswa na kitu kama kibeti, hiyo hata sisidi nikimwambia nakuja nayo, anastukia pa nimempea tondu wa ngwatanĩro yakwa nake. Mwathani agocwo. Kwa sababu ya ushirika wako na Mungu, mambo mengine hata utakuwa ukiomba, it comes automatically. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kitu ingine, when you will have a relationship with God, you will have eternal life. The life after death inaitwa eternal life. Lazima utaona Mungu ukitoka hapa duniani tondu wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Mwathani agocwo. Relationship yako na Mungu ndio huwa inakutetea kwa yale mambo yamekuzingira. Mwathani agocwo. Mbara iria ciakũrigicĩria rĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ, nĩyo ĩgũtetagĩra. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngo na aragũri marenda kũhũrana nawe, ngwatanĩro yaku na Ngai yarũgama, Ngai akamahota. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa andũ magwĩka maũndũ, ngwatanĩro yaku na Ngai yarũgama, andũ acio othe makeherio, Ngai agakũrũĩrĩra. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩ bata mũno gũkĩra kila kitu kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujenge strong relationship with our God. Hallelujah. We love God with all our heart, with our mind and soul. Twende Ngai na ngoro citũ ciothe. Mwathani agocwo. We love our neighbor. Hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu kama hatuna upendo na watu. Mwathani agocwo. Love your family, enda family yaku. Nigetha Ngai, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme. Mwathani agocwo. Serve God and not money. Ndũgatungate Ngai nĩ kĩrĩa ũngĩona. Tungata Ngai ũrĩa ũheanaga indo. Mwathani agocwo. Obey God commandment. Tĩĩa maathani ma Ngai nigetha ngwatanĩro yaku nake ĩrũme. Mwathani agocwo. Be righteous. Tuĩka mũthingu tondũ Ngai endaga andũ arĩa athingu. Bwana Yesu asifiwe. Continue working for your salvation. Wokovu wako unahitaji kufanyiwa kazi. Ukisikia haujawahi pata moyo wa kusameheana, ujue bado wokovu wako bado. Mwathani agocwo. Njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩarekanagĩra, nĩwaigua? Angĩkorwo ndũrĩ wahota kũrekanĩra, bado wokovu wako hujaufanyia kazi. Angĩkorwo kũrĩ andũ ũiguaga ndũngĩaria nao thĩ ĩno ya Ngai, bado umebakisha. Haleluya. Andũ arĩa marakaraga makainaina ũguo, akauga niĩ no njũrage mũndũ ngohwo, bado wokovu wake hujafanyiwa kazi. Haleluya. Andũ arĩa marakaraga makarumana, Ũkaigua nĩ ũgũita mũndũ, bado wokovu wako hujafanyiwa kazi. Mwathani agocwo. Continue working for your salvation. Angalia ni mambo gani inakulemea, nĩ maũndũ marĩkũ ũiguaga nĩ matigarĩrĩire kwehera thĩinĩ waku. Angĩkorwo no maũndũ macio nĩgetha ũgĩe ngwatanĩro njega na Ngai rĩ, hoera ũhonokio waku ũkĩmakũraga, tondũ deliverance ĩrĩa nene Ya mũtũrĩre waku nowe ũngĩhota kũmĩka. Mwathani agocwo. Tondũ ũngiuga maũndũ mana nĩ ndamarega, ũngiuga nĩ ndarega ngoro njũru, nĩ ndarega rũthũro, nĩ ndarega mwĩtĩo, nĩ ndarega ciugo njũru, nĩ ndarega ciugo cia gũkuacaga arĩa angĩ, we nĩwe ũrauga na maũndũ macio nĩ megwĩkĩka. Mwathani agocwo. Nataka tusimame na miguu yako. Nataka uambie Bwana, ushirika wangu na wewe ukue sawa, na kama kuna mahali ulikatika, Jehova nirejeshe. Ni kwa sababu Mungu ana uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.